We Selina, wewe una shida gani? Kwa nini umekuja kukaa huku nyuma na isitoshe unalia? Una shida gani?
Niache baba. Wewe hujali kuhusu mimi. Ninachotaka unipeleke kwa mama yangu.
Selina, wewe si nimeshakwambia kuhusu swala la mama yako? Kwani hapa si unaishi na mama yako? Ni mama yako yupi unayemhitaji wewe?
Huyo sio mama yangu, ananitesa.
Anakutesa?
He Mungu wangu, unione, nifute machozi yangu, nipe nguvu ya kuvumilia mpaka siku ya furaha ifike. Naamini ipo siku nitacheka tena kwa furaha.
Wewe mbona hivyo vyombo unaosha taratibu hivyo? Malizia mimi unipe hivyo vyombo na kazi navyo.
Sawa, ndo namalizia.
Shikamoo baba Selina.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Ni bora nilivyokutana na wewe. Hivi leo haujafanikiwa kuonana na Selina?
Selina? Hapana, sijaonana naye.
Haujamuona kabisa? Ah, huyu mtoto atakuwa ameenda wapi? Maana kila ninakopita wananiambia hawajamuona.
Ehe, nimekumbuka. Selina atakuwa ameondoka kwa sababu mama yake anamtesa.
Unasemaje? Kwa hiyo hata wewe unajua kwamba Selina anateseka?
Ndiyo. Kwa sababu nimemwona mara kadhaa akimpiga na kumburuza kama ng'ombe.
Sasa nisikilize mwanangu. Huko unakokwenda ukifanikiwa kumuona Selina, mwambie kwamba baba yako anakutafuta.
Haya.
Kumbe ni kweli eh?
We dada vipi? Mbona unazuia njia?
Hivi we binti, aliyekupa mamlaka ya kufungua mgahawa katika kijiji hiki ni nani? Yaani wewe umekurupuka kwa ulipotoka, unakuja unafungua mgahawa bila kukutana na mimi. Nani amekupa ruksa hiyo?
Wewe unaniuliza hivyo kama nani? Kijumbe, mwenyekiti au?
Hivyo ulivyozunguka zunguka hujasikia hata jina langu kuwa mimi ni nani? Sikiza nikwambie, mimi ni Nduna. Tena Nduna official. Nazunguka yako yote na hisi umekutana mgahawa kwangu tu na wa kwako. Naomba ufunge mgahawa wako kabla sijakuja kukufanyia zesheni pale. Naomba ufunge mgahawa wako, naomba unielewe binti.
Yaani eti kinaongea kabisa kimejikaza. Eti binti funga mgahawa wako. Kama kilinipa chenyewe mtaji. Kiangalie mimacho yake kama mfagio wa chooni. Tena ukome we dada, tena koma kuingilia maisha yangu. Ukiniona sehemu yoyote usinisimamishe tena, sawa?
Unakunya nyodo eh? Yaani unaongea jeuri mbele yangu. Wewe, sikiliza nikwambie binti. Kama nilivyoongea awali, funga mgahawa wako. Nitakuja kukufanyia zesheni pale. Yaani huo mtaji unauongelea hapo, mimi nitakuja kumwaga kila kitu kukutia hasara. Bora ufunge mapema, pesa yako kale ugali nyumbani.
Kijiji hiki hakiruhusiwi kuwa na mgahawa zaidi ya wa kwangu. Pumbavu wewe. Wewe
Nenda babu, wewe unanitisha.
We mzee, nani kakupa ruksa ya kuingia ndani kwetu?
Wewe unaniuliza kama nani? Hapa kwako. Mimi nimeingia ndani kwa ajili ya dada yako. Nilivyomtizama dada yako, ni kweli anaumwa, tena anaumwa sana. Ukifanya mchezo dada yako atafia humu humu ndani.
Ai, nilichokuja kugundua wachawi ndio nyie nyie. Hivi we mzee, unataka nini kwenye familia yetu eh? Si nimeshakwambia sikutaki hapa nyumbani kwetu. Kinachokufanya unang'ang'ania kuja hapa ni kitu gani? We mzee, kwani una shida gani? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Nikiingia humo ndani nikimkuta dadangu kapatwa na shida yoyote, haki ya Mungu nitakula sahani moja na wewe. Naomba uondoke nyumbani kwetu.
Binti, hebu acha mdomo. Huo mdomo hautakusaidia. Dadako anatakiwa kwenda hospitali. Na wewe najua pesa huna. Sasa ukitaka mimi nimsaidie dadako, ukubali uwe mke wangu.
Kaa chizi, hebu ondoka hapo. Toka!
Sasa endelea kuwa jeuri. Mtazama dada yako anavyoisha. Akifa sisi tutakuja msibani.
Mama wa kambo, mbona unipendi? Mimi ni mtoto tu mama, natafuta upendo wako lakini napata mateso.
Wewe umefuata nini hapa?
Ba mkubwa, nimekuja hapa kuishi kwako. Mama kule ataniua.
Sio baba yako, sio mama yako, hata wewe pia. Sitaki ufike hapa kwangu, na mimi sio baba mkubwa wako. Toka hapa kwangu.
Sasa ba mkubwa, mimi nitaenda wapi?
Nenda kwa baba yako. Wewe sio baba wewe. Nenda kwa babako anaitwa Loni. Toka!
Niumize tena, nataka niishi kwa amani.
Hivi mtoto huyu ametumwa au? Sasa ukisikia uchawi ndio uchawi mojawapo. Mimi sitaki ndugu na nyie, mbona mnafosi?
He Mungu wangu, unione, nifute machozi yangu, nipe nguvu ya kuvumilia mpaka siku ya furaha ifike. Naamini
Kazi niliyokuitia hapa leo ni moja tu. Nataka yule binti afunge mgahawa wake sasa hivi, kwa sababu sitaki mtu wowote afungue mgahawa hapa bila kupata ridhaa yangu mimi. Na mtu anayetaka kufungua mgahawa hapa mpaka aonane na mimi.
Kwenyewe usijali bosi wangu. Nitafanya jinsi unavyotaka wewe. Kwa maana yule mama nimeshaona na dharau sana. Nilimwambia sitaki yule binti afanye kazi pale. Lakini cha kushangaza leo asubuhi nimepita nimekuta yule binti anafanya kazi pale.
Jamani, mimi nina mkosi gani? Kila jambazi ninalokutana nalo yaani lazima liwe taila tu. Yaani wewe huna tofauti na mwenzio tu. Yaani mimi nilikuaminia, nilikupa big up, kumbe ni mshenzi eh. Anafanyaje kazi pale? Wewe hujamchimbia mkwala, ungemchimbia mkwala ipasavyo asingerudi pale na asingempokea. Ah, shaniboa bwana.
Bosi, mimi na roho mbaya. Na roho mbaya. Sasa nitamfanyia roho mbaya ambaye hajawahi kufanyiwa. Na roho mbaya hiyo mimi sijawahi kuonyesha wewe. Huko nyuma nishawahi kukatakata mtu nikamchemsha supu. Sasa huyu nitamkata kalio. Afu kalio nitaleta kwako.
Mwenye roho mbaya yuko wapi? Kisura chenyewe cha mama hicho, mimi nina roho mbaya, nina roho mbaya. Kwa roho mbaya gani? Wewe, sikiza nikwambie. Hii kazi ninayokupa naomba uitimize. Nataka yule binti afunge mgahawa wake pale. Kwanza yani kanijibu nyodo. Hajajua mimi ni nani. Sasa nataka nimuonyeshe. Naomba akafunge mgahawa wake pale. Na sio yule tuna yule binti pia. Popote anapoenda, hata akienda wapi, akose msaada wa kazi. Yaani mpaka nitimize mpango wangu.
Sawa.
Emtoka hapa.
Laika, utajaa kwenye anga zangu wewe. Yaani binti mzuri, sura nzuri unashindwa kuitumia.
Kasuku, asante sana kwa chai. Najua umeshanisamehe na ndio maana umenipatia chai, nimekula nimeshiba. Nashukuru sana.
We mshenzi nini? Nimekupatia chai ya bure, lipa hiyo hela uondoke.
Yaani mimi nikupe hela wewe? Niungishe vya ndani. Yaani nitoe kabisa hela yangu nikupe wewe? Sijaiona. Sasa kunakuwa kuna maana gani sasa kwa wewe mpenzi wangu? Wewe si una clear tu hapo. Mimi nimetia hasara gani?
We koma wewe. Nani mpenzi wako? Naomba nilipe hela yangu kabla sijakuitia mwizi. Mapenzi mimi na wewe yameshaisha tokea siku ile.
Hey. Mimi najua unanitania. Ila tuachane na hayo. Unajua leo ndo nimekuja kugundua kabisa siwezi kuishi bila wewe. Nimekuja kuweka ile mitafaruku ambayo tumekuwa tukipishana kila siku, tuje tuiweke sawa. Ila kwa vile umefika umenipokea kwa bashasha nzuri na furaha, umenipatia mpaka chai nimekunywa. Kwa kweli nashukuru sana.
Nisikilize wewe, kama una hela ya kulipa inuka hapo uende kaoshe vyombo.
Mwache masiara bana na wewe. Mwana kuja hapa tunaanza kuniletea masiara.
Ah, wewe naona unanitania.
Kasuku, asante sana kwa chai. Najua umeshanisamehe na ndio maana umenipatia chai, nimekula nimeshiba. Nashukuru sana.
We mshenzi nini? Nimekupatia chai ya bure, lipa hiyo hela uondoke.
Yaani mimi nikupe hela wewe? Niungishe vya ndani. Yaani nitoe kabisa hela yangu nikupe wewe? Sijaiona. Sasa kunakuwa kuna maana gani sasa kwa wewe mpenzi wangu? Wewe si una clear tu hapo. Mimi nimetia hasara gani?
We koma wewe. Nani mpenzi wako? Naomba nilipe hela yangu kabla sijakuitia mwizi. Mapenzi mimi na wewe yameshaisha tokea siku ile.
Hey. Mimi najua unanitania. Ila tuachane na hayo. Unajua leo ndo nimekuja kugundua kabisa siwezi kuishi bila wewe. Nimekuja kuweka ile mitafaruku ambayo tumekuwa tukipishana kila siku, tuje tuiweke sawa. Ila kwa vile umefika umenipokea kwa bashasha nzuri na furaha, umenipatia mpaka chai nimekunywa. Kwa kweli nashukuru sana.
Nisikilize wewe, kama una hela ya kulipa inuka hapo uende kaoshe vyombo.
Mwache masiara bana na wewe. Mwana kuja hapa tunaanza kuniletea masiara.
Ah, we naona unanitania.
Mume wangu, mbona una begi vipi? Unaenda wapi? Hauna safari? Na kama una safari mbona hujaniaga?
Mimi sina safari, ila mwenye safari ni wewe hapo.
Kivipi? Mbona sielewi? Hizo safari zinapangwaje ni bila mwenyewe kuniambia?
Kipi ambacho ukielewi? Alafu Emi, mbona sura yako inaonekana ni mtu mwenye roho nzuri, kumbe ndani yako na roho ya kinyama. Hivi unajua nilikuamini sana we mwanamke, nilikuamini sana tena zaidi ya sana, na nikaamini wewe unaweza kuwa mama bora kwa mwanangu, kumbe wewe ni adui. Labda nikwambie kitu usichokijua. Mimi najua kila kitu.
Yote uliokuwa unanificha tayari ninayajua. Na hapa sipo kwa sababu ya kujibizana mimi na wewe. Muda wa kuishi na mimi umeisha. Naomba kaanze maisha yako upya huko. Unamtesa mwanangu?
Hapana mume wangu. Hayo maneno ya majirani. Mimi sijawahi kumtesa Selina. Selina namlea kama mwanangu. Mimi najua ashakuita huko amekwambia maneno ya uongo. Mimi wangu haki. Usipende kusikiza majirani. Majirani wanazusha maneno. Na kwamba mume wangu sijawahi kumtesa yule Selina hata siku moja. Mume wangu, ina maana uniamini?
Wewe ni mchawi eh?
Hapana mume wangu. Hayo maneno ya watu na wameshakaa wameongea huko, amekujaza ujinga mume wangu.
Pumbavu wewe! Watu gani? Ni watu gani hao wanaokuchukia wewe? Nisikilize. Yote uliokuwa unanificha nimeshayajua. Usitake nikugeuze nyama sasa hivi. Chukua furushi lako na uondoke.
Hapana mume wangu. Mume wangu unaniacha kisa maneno ya mtoto.
Kaa kimya wewe.
Hapana mume wangu, naomba usinifukuze, lakini mimi sijawahi kumtesa Selina. Naomba mume wangu nisamehe.
Wewe. Wewe. Wewe.
Sasa nitaenda wapi? Haki mume wangu ni wao.
Ahadi zako zilikuwa upepo wa baharini. Moyo umevunjika, sioni tena njia. Nimesimama gizani, sina wa kunishika.
Mdogo wangu, nimekuita hapa, kuna maneno nataka nikwambie. Maana hali yangu ya ugonjwa naona inazidi kuwa mbaya siku hadi siku, na alafu wananidai wanakuja wananisumbua. Mimi nimekaa nimewaza, hizo kazi unazofanya zitakuwa ngumu mimi kunipeleka hospitali. Nimeona bora tukauze lile shamba ili nipate kwenda hospitali.
Sawa dada, mi nitatafuta mteja, nikimpata nitakuja kukuambia.
Sawa mdogo wangu, naomba ujitahidi, ila kuwa makini usije ukatafuta tapeli akakutapeli.
Kuhusu hilo usijali, na kuahidi nitakuwa makini sana. Aya, pumzika basi.
Shemeji, na mabegi wapi tena?
Koma wewe, mimi sio shemeji yako. Katika watu waliochangia kuvunja ndoa yangu, wewe ni namba moja na Selina. Sasa sikia, kwa hichi mlichokifanya mtajutia maisha yenu.
Shemeji, mimi sihusiki kabisa yani. Na Loni huyu hapa nishamkataa kabisa. Mimi sio ndugu yake. Alafu shemeji, ulivyokuwa unamjali mtoto vile, unampenda Loni jamani, anaamua kukufukuza.
Kwa sasa kaa ufikirie kipi kitachokutokea.
Lakini shemeji, utanionea tu bure mimi hapa. Shemeji, shemeji. Ha. Mama yangu. Haki ya Mungu nimeisha. Huyu Loni huyu.